Unaangalia Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha.
La mgambo likilia, la mgambo likilia.
Ama kweli la mgambo likilia kuna nini? Na jambo lenyewe liko hapa. Je, mpo tayari kwa ajili ya jambo hili? Kana kwamba nikitazama ninaona umati wa watu wengi, watoto wakubwa kwa wadogo, wale wakubwa kabisa, watoto wakubwa, punga mkono kama mnaniona. Nimemwona. Na wale wengine hapa, na hawa na wengine nje. Lakini sitasikia furaha kama sitamuona mtoto fulani Aselin. Sitasikia furaha kama sitamuona Daudi. Je, Daudi yupo? Sitasikia furaha kama sitamuona Gabriel. Gabriel. Oh, sitasikia furaha. Dorcas je? Ha? Agnes. Jamani, kaeni hapa watoto. Hawa watoto wote kuanzia Aselini, David, Gabriel, Dorcas na Agnes. Siwaoni mbona? Kumbe ni vidogo vinakuja taratibu, vinatembea, afu vinatafuta sehemu ya kukaa. Haleluya! Unatamani kuja hapa? Unataka kuja? Keti hapo hapo. Sasa sikilizeni. Wiki hii nilipokuwa nimekwenda mahali kuketi kula chakula kimoja sehemu nzuri hapa Kahama. Kahama hii nilikutana na mtoto mmoja anatoka shuleni, nikamuuliza unamjua rafiki yeyote Mwadventista Msabato? Akamtamka Pastor Ndibato. Akasema namfahamu Pastor Ndibato, ushai kusali Nyahanga? Akasema hajaninunulia hata uniform. Pastor Ndibato akanunua uniform jana ikashonwa nzuri, na huyu Innocent ameletwa leo na mama yake hapa. Innocent, Innocent njoo kaa hapo. Innocent leo kwa mara ya kwanza amekuja kanisa hili. Yeye atajifunza mengi, na yeye anasema atakuwa anakuja na mama yake. Ninajisikia kama itakuwa vibaya mama uzunguke tu taratibu uje ukae karibu na mwanao, maana Bwana anataka mfurahi pamoja. Mama Innocent, popote pale njoo ukae na mwanao hapa. Na kama pitia tu kule nyuma taratibu, unapewa muda wote. Oh, ameamua kuja moja kwa moja. Mama Innocent, mpigie makofi Bwana, mshangilie. Kaa na mwanao, mtaelewana hapo. Kaa pale. Rafiki zangu, kwa kuwa umechagua kuja hapa, kwanza tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa wakati huu tunapojifunza pamoja, utujalie tuelewe katika Kristo, amina. Naam. Haya, mama amefurahi kukaa karibu na mwanaye. Sikiliza rafiki, katika mkutano huu ambao tumeuanza kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini wewe kwa kuwa watoto, kwa kuwa Umechagua mama, kwa kuwa umechagua kumleta mwanao hapa, uchaguzi wako, maamuzi ya kuchagua yatakupatia furaha. Nikisema maamuzi yangu, sema furaha yangu. Maamuzi yangu, maamuzi yangu. Ili utoke jangwani ni mpaka umeamua, na kwa sababu hiyo maamuzi yangu furaha yangu. Leo napenda niwasimulie kisa cha wapiga tarumbeta jangwani. Nimesema nini? Wapiga tarumbeta jangwani. Hawa watu marafiki wanne. Marafiki wangapi? Marafiki wanne walikuwa wamekaa wametengwa. Watoto mnaniona? Wamekaa. Huyu hapa rafiki David, niangalie huku huku, niangalie haya ya huku, acha huku. Walikuwa wamekaa wanne, wamekaa moja, mbili, tatu, kama wanne, wanasikia baridi, wamekaa wametengwa, hawawezi kwenda kokote, wametengwa, hawakuwa na furaha, ni kama vile wako jangwani, wako na dhiki, hawana fedha, hawawezi hata kukopesha kwa benki yoyote. Mama, benki yoyote hawezi kuwakopesha pesa kwa sababu, nimesema kwa nini? Nimesema kwa nini? Wao hawa walikuwa ni wagonjwa, wagonjwa, maskini, wana tabu, hawana furaha. Watoto hawana hurumia wa watu wanne, wanne hawapendwi, na walikuwa wamekaa nje jangwani. Nini kilifuata? Nini kilifuata? Unajua, walipokaa hapo wakasema, huu upweke umetuzidi. Upweke huu haufai, maana hapa kwa ugonjwa huu, kwa upweke huu hatuna furaha. Kuna watu hawana raha, wanajisikia peke yao. Je, wewe una furaha? Una furaha? Hebu tabasamu nione kama una furaha. Je, wewe una furaha? Kama una furaha tabasamu. Wao walikosa furaha, wakasema kwa kukaa hapa ni shida. Wakasema au twende tukatafute chakula mahali. Wakasema kama tukienda kutafuta chakula kwa ndugu zetu hawana chakula. Unajua ndugu zao walikuwa wanaishije? Waliamua kiasi cha kuanza kuuza punda, kichwa cha punda. Punda mnamjua? Analiaje? Analiaje? Hebu mlie, lia kama punda, kila mmoja lie. Tena mmewasikia hawa punda wa leo? Sasa hawa punda angalieni, wakawa wanakata kichwa punda, wanakiweka, wanakiuza. Halafu kama walifuga njiwa hatari, wanakuja wanatafuta kinyesi cha njiwa, chip, wanauza ili wale. Njaa mbaya, njaa ikikuzidi unaumia, unaweza ukala kitu kibaya haujawahi kula. Ushawahi kula mavi ya njiwa? Unaweza kula punda? Wao waliuza. Ndipo wakasema sisi tumekaa hapa tunapata taabu, labda tusome kidogo kwenye Biblia. Tumekaa hapa, si bora tuamue. Sasa nitasoma halafu baadaye nitaruhusu na nyinyi mmalizie. Kitabu cha Wafalme, Biblia yako, Wafalme wa Pili 7 fungu la 4 inasema hivi: tukisema tutaingia wapi?
Mjini.
Mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutafanya nini?
Tutakufa.
Tutakufa. Sauti yenu sisikie watoto wazuri. Tutafanya nini?
Tutakufa.
Twende tu tujichanganye. Upande wa pili kulikuwa kuna jeshi lililowafanya wale ndugu zao wakae ndani wasitoke nje. Geti lilikuwa limefungwa, kuna walinzi wamesimama, ole wako utoke. Unajua mbaya zaidi pale ndani waliacha kula punda tena. Wamama wawili wakachukua watoto wao waliowapenda wadogo, wakawapika supu ili wale. Ushaikula supu ya mtu? Unaweza wewe? Hiyo ni njaa mbaya. Wakasema kwa nini tukae hapa? Basi asubuhi, fungu la 5, wakaondoka mapema, wakasema twende tu, bora tufe, lakini tumefika kwenye kambi ambayo ina chakula. Wakakimbia wakaenda kwa Washami. Wakati wakienda kwa Washami, watoto simameni wote, kasema mama, hebu tutembee kama wakoma, twende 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 twende. Wakati wanatembea hivi kwenda tembea, ulinga kama unaukoma vile, unaukoma, msiende mbali sasa, kuna jeshi kule, ngoje kwanza, ngoja, ngoja, kuna jeshi.
Waliposikia wale Washami, wakasikia kama magari ya farasi, magari ya moto yanakuja, wakaogopa, wakajua sasa wamevamiwa na jeshi kubwa zaidi, wakakimbia. Na wale marafiki, rudi dukae, wakaingia pale, wakachukua chakula wakala, wakachukua vitu vizuri wakaweka kwenye makoti, wakaweka, wakaweka, wakaweka. Wakasema fungu hili tunasoma pamoja sasa, rafiki zangu, hebu tusome ili fungu la 7 la 9. Haya, tuende pamoja. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si leo ni siku ya
Ndipo wakaambiana mema ya njema
habari. Leo ni siku ya habari njema. Leo sio wale, sisi hapa leo ni siku ya habari njema. Tukingoja hadi kupambazuke, madhara yatatupata sisi. Basi twende tukaambie watu wa nyumba ya nani?
Ya mfalme.
Mfalme. Wakasema kula hapa pamoja na kushiba haina raha, tuondoke, tuondoke, twende tukaambie ndugu zetu. Rafiki wote mliokaa hapa, ninyi mmekuja kuonja, mmekipata chakula hapa, mnataka kula hapa. Kama mtaamua kukaa hapa siku zote na ndugu zenu wanapata njaa, ninyi hii habari hii itakuwa mbaya kwenu, maana habari zikiwafikia ndugu zenu watanung'unika. Kazi yetu sasa, kila mmoja aliyeko hapa kesho aniletee rafiki. Naanza na wewe unaniangalia, na wewe rafiki, kesho unaleta nani? Mbona hamjibu? Kesho unaleta nani? Lete rafiki. Hakuna raha ya kukaa kweli. Wewe ukikaa hapa ukala neno la Mungu chini ya kivuli, hema zuri la familia, hema zuri la afya ya akili, halafu huleti ndugu, ina maana gani? Kila mmoja aende akalete rafiki. Na kuacha na mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi?
Matatu.
Mbona yule mtoto amekuwa kuwa. Na kuacha na mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Jambo la kwanza rafiki, usikae, usikose, usikae nyumbani, usikose, njoo tujifunze pamoja. Jambo la pili, usitulie, nenda kalete rafiki. La mwisho, Bwana ana chakula kingi, njaa itakoma. Kuna watu wana njaa na huzuni, njaa ya kukosa furaha, kukosa urafiki. Sasa habari ni njema hii, watoto wakati wanakuja, habari njema ni hii, wakati watoto wale wanakuja, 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 hao wakati wanakuja, hao ni kati watakaoleta marafiki. Habari njema ni hii, pamoja na kuja hapa kwa siku 20 na ngapi, kalete rafiki. Bwana anataka watu wote wapate chakula, washibe, wafurahi. Bwana anataka kila mmoja, hata ukisema wewe ulikuwa na ukoma, umetengwa, kwamba watu hawakupendi, mbona Bwana anataka ulete watoto wengine. Watoto wangapi huko wataleta wenzao? Nyosha mkono kama kweli uko tayari. Hawajanyosha mkono hao, nimekuona kwamba huko tayari, unataka ule peke yako. Ole wako. Watoto wote tujitahidi tulete watoto wengine. Naam, watoto wananyosha mkono. Haya, njoo mpaka hapa hivi, maana huyu amenyosha, ataleta watoto wengine. Haya, tusimameni sasa tuimbe wimbo mmoja mmoja tu, halafu sasa tutakuwa tayari kwenda kuleta watoto wengine. Haya, simama. Na huyu rafiki yangu Innocent, kila siku utamleta mama, utamleta na yule rafiki mwingine. Ukitoka shule unamleta hapa tujifunze pamoja. Haya, tutaimba pamoja.
Je, watafuta furaha na amani milele? Sikia, kuna nchi Yesu ameandaa. Dunia hii itapita,
Bariki, tuonane tena wakati mwingine. Vinginevyo baki hapa hapa, mambo mazuri yanakuja wakati watoto wanashuka, mambo mazuri matamu. Bwana wabariki.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tutakuwa na huu mtazamo kwa siku zote 21, tukikazia katika swala zima la mafanikio na afya zetu. Na roho yetu ambayo tunaizungumzia ni muktadha mzima wa fikra ya binadamu. Fikra ya binadamu ambayo tunatazamia itakuwa ina mambo mengi sana, na fikra yangu mimi ni tofauti na fikra ya mtu mwingine. Na tunajaribu kulitazama hili jambo katika swala zima la afya ya mtu kama nilivyosema, na afya yetu tunaitazama katika mazingira ya kwamba hii ndiyo afya ambayo binadamu anapaswa kuitunza na kuwa na afya iliyo njema ili aweze kuwa mtu wa mafanikio. Mara nyingi tukitazama afya zetu, tukiiangalia katika muktadha wa mkutano huu, utaweza kugundua kwamba afya zetu nasi ziko katika jangwa la namna moja ama nyingine. Na utulivu ambao tunauzungumzia hapa ni utulivu ambao katikati ya utulivu tunaamini hata yule Roho wa Mungu anazungumza katikati ya utulivu. Katikati ya utulivu kuna mafanikio makubwa ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Na dhana hii ya afya imekuwa ikileta changamoto katika vizazi vingi. Na katika jamii nyingi mtazamo mkubwa wa afya umekuwa sana ni katika afya ya mwili. Watu wengi wamekuwa wakiweka nguvu kubwa sana katika afya ya mwili. Afya ya mwili ndiyo ambayo mara nyingi tunakwenda kuipima, na hata watazamaji wangu mnaonitazama hapa, watu wengi toka mmezaliwa mpaka leo mmeweka nguvu nyingi sana katika afya ya mwili. Na afya ya akili ambapo tunapata utulivu wa kufanya mambo kulingana na vipawa ambao Mungu kaweka ndani yetu, basi hatuwekei mkazo mkubwa sana. Kuna mitazamo michache napenda kuweza kuitoa na nyinyi muweze kufikiria ni kwa kiasi gani kwamba tunapitia hizi changamoto kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu. Je, wajua kwamba yawezekana kwa namna moja ama nyingine katika maisha yako kuna mambo yawezekana uko unapitia yanafifisha umaridadi wako, tunashindwa kukuona ni mzima kwa kiasi gani, tunashindwa kukuona kwamba unakuwa na tija na kuleta utofauti katika maisha kulingana na vipawa ambavyo uko navyo. Na hii inapelekea watu wengi kupitia changamoto na maisha yanakuwa magumu. Umaridadi wa mtu kama baba wa familia unaingia dosari, umaridadi wa mtu kama mama wa familia unaingia dosari, na kama ni mtoto pia umaridadi wake unaingia dosari. Na hata vitu vile ambavyo Mungu alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, ambaye huyu mtu ataleta utofauti katika jamii ya maisha, tunamkosa na mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Kwa utulivu ambao tunauzungumzia ni wa msingi sana katika maisha yetu. Lakini sisi kama wataalamu kuna mengi tunatazama katika afya, na sio tu basi ni afya ile ambayo tunasema ni afya tu ya mwili. Afya tunaitazama katika mambo mengi pia, kwamba ni afya pia ya kijamii tunavyohusiana. Afya tunaitazama katika swala zima la namna ya kiroho, tunaitazama afya pia katika namna ya kihisia zetu na hisia ambazo zinaishi katika maisha yetu. Siku ya kesho kuna mengi tutaakazia katika muktadha huu, na tunatamani kutoka katika hili jangwa ambalo linasumbua maisha yetu kwa kiasi kikubwa. Zidi kukaribisha ndugu zako, watu mbalimbali ambao unatamani waweze kusikia ujumbe huu katika maisha haya ambayo tunaishi yenye majangwa mengi, maisha haya ambayo tunaishi yenye mambo mengi ambayo tunapitia. Ipo haja ya kuweza kusaidiana na kutengeneza muktadha sahihi wa kuweza kutusaidia kuvuka kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Mungu na awabariki sana. Mungu na atupiganie sana. Huu mtazamo ukatusaidie kuanzia mtoto anapozaliwa, kuanzia mama anapokuwa na ujauzito, kuanzia kijana anapokuwa akilelewa na wazazi wake, kijana anapoingia katika balehe, kijana huyu anapokuwa kijana mkubwa anatamani kutafuta mwenzi wa maisha, kijana huyu anapokwenda kuoa anakuwa sasa ni wanafamilia, anapokwenda zaidi na zaidi anakuwa ni watu wazima sasa, wana watoto, huenda wamemaliza sekondari, wako vyuoni. Kijana hii familia tena inapozidi kuwa ni ile familia ya watu wazima kabisa, ambao sasa huenda ni wabaki wenyewe baba na mama tu na maisha yanazidi kwenda. Lakini tutapitishana katika mtazamo mwingine ya swala zima la dawa za kulevya inaleta athari gani katika utulivu wetu wa akili na kuafifisha mambo ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Tutakwenda mbali zaidi kutazama ni kwa kiasi gani utulivu huu unaweza ukaingia dosari kwa utu uzima wale ambao sasa ishakuwa wazee, ambao wanapitia changamoto kama dementia, wanasahau na lazima tuwatunze. Tunakwenda nao vipi hawa? Lakini yawezekana kwa moja ama nyingine kuna mmoja lazima atatangulia, atalala. Tunaishije kukubaliana na hiyo hali? Na hapa lazima mkazo uje zaidi kuitazama ni kwa kiasi gani changamoto ya kujiua imekuwa ni kubwa katika dhana ya maisha ambayo tunaishi siku za leo na maisha ambayo tunakutana nayo kila siku. Lakini mwishoni tutakwenda zaidi kuangalia sisi kama wanafamilia tunabebana vipi kwa ndugu yetu na jamaa yetu mwenye kupitia changamoto. Changamoto ile kubwa kabisa ambayo inahitaji wakati mwingine hata kutumia dawa, ambayo inahitaji wakati mwingine hata labda huyu mtu aweze kuwa anasindikizwa hospitali. Tunamsaidiaje mtu katika mazingira kama hayo? Mwishoni tutakwenda kuangalia sisi kama wanajamii tunabebaje swala zima la hizi changamoto katika maisha yetu. Changamoto hii imekuwa haina tafsiri nyingi sana katika jamii yetu. Watu wamekuwa wakiogopa wakisikia afya ya akili, wakisikia anaenda kuzungumza afya ya akili, na kila mmoja anajiona hayuko mzima. Na huu muktadha unatuleta katika hoja ya msingi, hakuna mzima katika hii changamoto. Na wote tunapitia mengi katika maisha na tunatofautiana katika namna ya kubeba na kupokea kutokana na namna ambavyo tumelelewa na vinasaba vyetu, namna ambavyo tumekuzwa katika maisha. Lakini katika maisha tunaopitia leo tunapitia mambo gani kutosha kuweza kukabiliana na mambo ambayo tunakutana nayo katika maisha. Na mwishoni nitatamani kila mmoja popote pale alipo ambao atakuwa akisikiliza hii mikutano yetu ashiriki kwa kiasi kikubwa kuwa mmojawapo wa watu ambao watashiriki kusaidia kupunguza unyanyapaa wa hizi changamoto katika jamii zetu, na tuweze kusaidiana na kutiana moyo kwa mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika maisha yetu, na Mungu atakuwa anaonekana katika namna hizo za maisha ambayo tutakuwa tukifanya. Mungu na azidi kuwabariki, Mungu na azidi kuwapigania. Tutaonana tena kesho Mungu akipenda. Asante.
Watoto kusaliti wazazi, dunia hii yaenda wapi Baba?
Yesu tuokoe, tuokoe Baba, maana yaliyotabiriwa ndiyo yanayoonekana. Magonjwa, vita na njaa yazidi kutikisa dunia, vyote vinaashiria ujio wako Bwana. Baba tuokoe, tutoe kwenye shida. Yesu tuokoe, tuokoe Baba, maana yaliyotabiriwa ndiyo yanayoonekana. Magonjwa, vita na njaa yazidi kutikisa dunia, vyote vinaashiria ujio wako Bwana. Baba tuokoe, tutoe kwenye shida.
Vipindi tulivyopita hakika ni vigumu, hata tunapoelekea ni pagumu sana. Pasipo msaada wako hatutaweza kabisa. Janga la uchumi ni kubwa, watu wanalia sana, maadili nayo yameshuka, neno la Mungu pia limetupwa. Dunia hii yaenda wapi Baba?
Yesu tuokoe, tuokoe Baba, maana yaliyotabiriwa ndiyo yanayoonekana. Magonjwa, vita na njaa yazidi kutikisa dunia, vyote vinaashiria ujio wako Bwana. Baba tuokoe, tutoe kwenye shida. Yesu tuokoe, tuokoe Baba, maana yaliyotabiriwa ndiyo yanayoonekana. Magonjwa, vita na njaa yazidi kutikisa dunia, vyote vinaashiria ujio wako Bwana. Baba tuokoe, tutoe kwenye shida. Yesu tuokoe, tuokoe Baba, maana yaliyotabiriwa ndiyo yanayoonekana. Magonjwa, vita na njaa yazidi kutikisa dunia, vyote vinaashiria ujio wako Bwana. Baba tuokoe, tutoe kwenye shida. Safari yao wana wa Israeli kutoka nchi ile Misri ilikuwa ni yenye shida nyingi sana, misukosuko na majaribu. Njia ilipozidi kuwa ni nyembamba, wengi walijikatia tamaa. Wachache wao walifika mwisho. Safari yao wana wa Israeli kutoka nchi ile Misri ilikuwa ni yenye shida nyingi sana, misukosuko na majaribu. Njia ilipozidi kuwa ni nyembamba, wengi walijikatia tamaa. Wachache wao walifika mwisho. Uchovu wao Bwana aliwapa nguvu, wakasafiri wakafika kwao. Machozi yao Bwana Yesu alifuta.
Uchovu wao Bwana aliwapa nguvu, wakasafiri wakafika kwao. Machozi yao, machozi yao Bwana Yesu alifuta. Yeye ni mwanzo pia nao mwisho. Safari yetu inazidi kuwa ngumu, wapendwa wetu na tusichoke. Tujipeni moyo na tuvumilie, kwani njia yetu ndiyo nyembamba. Tupige magoti na tumuombe Mungu, hakika yeye atasikia. Tujitahidi tufike mbinguni. Safari yetu inazidi kuwa ngumu, wapendwa wetu na tusichoke. Tujipeni moyo na tuvumilie, kwani njia yetu ndiyo nyembamba. Tupige magoti na tumuombe Mungu, hakika yeye atasikia. Tujitahidi tufike mbinguni. Uchovu wako, uchovu wangu Bwana atatupa nguvu. Tutasafiri tufike mbinguni. Machozi yako, machozi yangu Bwana Yesu atafuta. Yeye ni Alfa pia na Omega. Uchovu wako, uchovu wangu Bwana atatupa nguvu. Tutasafiri tufike mbinguni. Machozi yako, machozi yangu Bwana Yesu atafuta. Yeye ni Alfa pia na Omega.
Tunaanza safari yetu kuelekea katika ahadi ya Mungu, safari ambayo si rahisi, lakini inafichua nguvu za Mungu. Katika jangwa la maisha yetu, tunahitaji kusaidiana, kushikana mikono na kusafiri pamoja. Mwanga wa Mungu unapenya hata katika giza kubwa zaidi. Tukumbuke, licha ya jangwa, tunaona mwangaza wa ahadi za Mungu. Naam, jangwa linaweza kuwa gumu, lakini tukijua kuwa Mungu yupo pamoja nasi, tuna hakika ya kufika kwenye ahadi zake. Na kila changamoto tunajifunza ujasiri na tumaini la kuvuka. Jangwa linaweza kuwa sehemu ya safari yetu, lakini si mwisho wa safari yetu ya imani. Twendeni pamoja kwenye safari hii ya imani, tukijua kwamba Mungu amekusudia kututoa kwenye kila jangwa la maisha yetu. Yatosha jangwani.
Yesu asifiwe. Yatosha jangwani. Ha? Mko jangwani mpaka hamtaki kutoka. Kahama Net Event 2024. Yatosha jangwani. Jangwani. Kwa nini tutoke jangwani? Kwani jangwani kuna nini? Jangwani. Jangwani ni mahali pakame. Hakuna maji, hakuna chakula.
Jangwani hakuna kivuli, jangwani hakuna faraja, jangwani hakuna urafiki, jangwani hakuna mtu atakayekusaidia. Jangwani ni upweke. Kwa nini tutoke jangwani? Kwa sababu jangwani hakuna tumaini. Tunawezaje kutoka jangwani katika familia? Unaweza ukaishi jangwani ukafikiri ni kawaida, maana umezoea kuona hivyo. Katika familia zetu tunaishi kwenye majangwa, hakuna upendo nyumbani. Mama ana kiu, anaishi jangwani, hapati upendo kutoka kwa mumewe. Lakini baba hapati heshima na utii kutoka kwa mkewe. Hilo ni jangwa. Watoto hakuna utii, hilo ni jangwa. Jangwani watu wanakula zaka na sadaka na wanafikiri ni kawaida. Jangwani hakuna ibada nyumbani, jangwani, na watu wanafikiri ni kawaida na wanaimba twenenda Zayuni. Jangwani, jangwani. Kwa nini tutoke jangwani? Kwa nini tutoke jangwani, watu wa Mungu? Kwa sababu jangwani kuna harufu ya kifo. Jangwani unasikia harufu ya kifo. Jangwani hakustahili kukaa. Majuma matatu tutajadili jinsi ya kutoka magonjwa ya kiuchumi. Kuna familia zinaogelea kwenye umasikini na wanafikiri ni Ukristo. Tutajifunza namna ya kutoka jangwani. Kubali kutoka jangwani, maana jangwani hakuna tumaini. Vijana je, wanatwaana kama wanyama na wakifikiri ni kawaida. Hilo ni jangwa. Mtu ana mke lakini ana mpango wa kando akifikiri ni kawaida. Hayo ni majangwa. Tutajifunza namna mama mke, namna ya kusaidia mumewe ili ampende yeye tu. Na neno la Mungu linasema wazi ya kwamba mke ni msaidizi. Asaidie nini? Asaidie mumewe ili ampende yeye tu. Mwanamke ana kazi kubwa mno. Kazi yangu kubwa ni kumfanya Urio anipende mimi peke yangu. Lakini si hivyo tu, Mungu amempa kazi mwanamke. Yeremia 31 na fungu la 22, ya kwamba mwanamke yeye ni mlinzi. Tutaona namna gani mwanamke anaweza kumlinda mumewe na hatari ya wanyama wakali walioko jangwani, nyoka wenye sumu wanaoua ambao wako jangwani. Tutajifunza namna gani tunaweza tukaepuka talaka. Talaka hayo ni majangwa, magomvi hayo ni majangwa. Wapendwa, panga usikose. Inawezekana kabisa unaishi maisha ambayo unafikiri hiyo ni kawaida, na kwa sababu unaishi jangwani unafikiri kila mmoja anaishi kama wewe jangwani, na hivyo umeridhika. Panga kutoka jangwani. Jangwani kunafanya watu wanazeeka kabla ya muda. Jangwani mabinti wadogo wanaonekana wabibi na wabibi tunaonekana wadada jangwani. Toka jangwani. Jangwani sio mahali salama kuishi. Jangwani kunafanya mwanaume anakimbia nyumba yake jangwani, akimwangalia mke wake kama amezeeka zeeka hafai tena. Jangwani. Tunapaswa kutoka jangwani, kila mmoja atoke jangwani. Sasa yatosha Mungu wetu kudharauliwa nyumbani. Sasa yatosha watoto wetu kuwa wa kawaida. Tunasoma neno la Mungu wazi. Utasoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 14 ni baraka. Kuanzia fungu la 15 anageuza ni laana. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatenda kufanya yale yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Watu wa Mungu wako jangwani, baraka ziko pale na hawachukui. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Je, unataka uzao wa tumbo lako ubarikiwe? Kuwa tayari kutoka jangwani. Kubali kutoka jangwani, usimsikilize jirani. Kuna watu wanasema ndoa haina formula. Nani amekudanganya? Wakati Mungu anasema mwanamume apende, mwanamke atii. Hiyo ndio formula ya ndoa, ipo. Unajua, Aliyetengeneza kifaa, labda gari, kama inatumia petroli na wewe ukiweka diesel itakufa gari. Aliyeanzisha taasisi ya ndoa ametufundisha namna ya kuishi kwenye ndoa, na sasa kwa wiki 3 tutakufundisha namna ya kutoka. Hebu mwambie Roho Mtakatifu akuandae, akuandae ili usikilize, akuandae ili uwe tayari kutoka. Unajua watu wengi wanafikiri Ukristo ni vazi. Akiwa hapa mbele kama mimi amelivaa, akirudi nyumbani kwa mumewe au kwa mkewe analiweka kando. Majuma haya matatu utajifunza kwamba Ukristo ni lifestyle. Ukristo ni mtindo wa maisha. Popote ukiwa peke yako ni wewe yule yule, ukiwa kwa watu wengi ni wewe yule yule. Ukristo ni mtindo wa maisha. Panga kutoka jangwani ili uanze na mianzo mipya, uishi kwa furaha. Unajua jangwani hakuna amani. Jangwani muda wote mkono shavuni. Jangwani watu wanakula chochote maana hakuna chakula. Lakini sisi tunajifunza kutoka, hatuli kila kitu. Wanaotoka jangwani wana vitu hawali, wana vitu hawavai. Wanaotoka jangwani vijana wanajua taratibu za kupata mke kwa kupita milangoni na sio kupita madirishani. Wanaotoka madirishani, wanaopita madirishani wako jangwani. Binti, panga kutoka jangwani. Wewe si mbaya wa kuolewa, funga tuondoke. Hapana. Wewe sio wa kuambiwa fungaga, funga tuendamo, mimi nakupendaga hata mimi, funga tuende. Wewe sio mbaya hivyo. Wanaume vijana, sio kweli kwamba ile chagua chagua yako mpaka unachagua koroma utaona juma hili, unachagua mpaka unachagua mbovu. Hakuna mwanamke kwa asili aliye mbaya. Kila mwanamke ni mrembo kwa namna yake. Anahitaji I love you nyingi kutoka kwa mumewe. Anahitaji kuambiwa wewe ni mrembo mke wangu. Anahitaji kuvishwa, anahitaji kulishwa. Kila mwanamke ni mrembo kwa namna yake. Hivi unafikiri kama matunda yote yangekuwa mananasi ingekuwaje? Umeshawahi waza wewe? Wanaume wengi, wanaume vijana wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya kuchagua chagua. Anaacha mcha Mungu, anachagua chochote. Lakini tutagusia pia kinachofanya wanaume waliooa wanachepuka ni nini? Hivi kweli hakuna dawa? Tunatakiwa kutoka jangwani. Unajua wanawake walioolewa hawaelewi. Naomba nikugusie, mwanamke yeye ni missionary. Kila mwanamke amezaliwa kuwa missionary. Missionary walipokuja hapa nchini kwetu, walipoleta habari njema, walienda kule Usukumani, wakaenda kule Majita, wakaenda kule Upareni, wakakuta kuna wachawi, wakakuta watu wana mamila ya ajabu. Hawakukimbia. Wengine walikufa watoto wao na wake zao walisimama. Mwanamke anayesema mimi ndoa kama ndio hivyo basi, wewe ni missionary, unakimbia kwenda wapi? Ni kweli ndio mume wako ana tabia mbaya, ni kweli ndio wakwe zako ni wachawi, lakini wewe ni missionary, uko pale kutengeneza mambo. Wamissionary hawakimbii, hakimbii mtu hapa. Usipange kukimbia, na kama kuna aliyekimbia atarudi tena, maana yeye ni missionary. Wamissionari wanabadilisha yale waliokuta mabaya. Ikiwa umekuta watu wanaabudu miungu, kazi ya missionari ni kutengeneza ili hawa watu waabudu kinachoeleweka. Huyo ni mwanamke. Namshukuru Mungu kuniumba mwanamke. Sina cha kumwambia Mungu, sina cha kumlipa kunifanya mimi kuwa mwanamke. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwanamke ndiye kiumbe anayeishi vile anavyotaka. Hujaelewa. Vile ulivyoweka makochi yako pale nyumbani, mumeo ndo aliweka. Ni wewe, si ndio? Ile aina ya vyakula mumeo huko kwao ndo wanavyokulaga, huyo ni wewe, si ndio? Ile aina ya watoto uliomtengenezea ndio ile kweli anataka, huyo ni wewe. Ile aina ya kila kitu pale nyumbani, hebu nenda pale nyumbani kwako, umeona palivyo, huyo ni wewe. Ina maana mwanamke ni kiumbe wa pekee. Kwanza, Wakati mwanaume ana milango mitano ya fahamu, mwanamke ana sita. Ana sita kwa sababu yeye ni mlezi. Anakumbatia mkono mmoja mumewe analeta kifuani, mkono mwingine anakumbatia watoto wake anawaleta kifuani. Mama ni mlezi. Kauli za kwamba amenishinda mtoto zishindwe kwa jina la Yesu. Ukiona mtoto wako yule mkubwa haelekei, mama una shida ambaye ni mlezi. Yule mtoto wako mkubwa yule mwenye bezi, mwenye ndevu, ukiona haelekei elekei, wewe ndio una shida. Na nikwambie, kuwa tayari kupokea muujiza wako. Naomba nikushuhudie kitu kidogo. Nilipokuja kwenye uzinduzi, kuna mtu alipokea muujiza wake mkubwa sana wa familia. Ikiwa yeye ataruhusu, atatoa ushuhuda. Watu wa Mungu, sasa yatosha kuishi kama watu wengine. Sasa yatosha kwenda kanisani saa unayotaka. Sasa yatosha kuvaa unavyotaka, na wewe ni mtu wa Mungu. Wavulana, sasa inatosha kuvaa suruali za wadogo zenu. Wadada, sasa imetosha kuvaa siketi za wadogo zenu. Tutajifunza ya kwamba uolewe na nani binti. Leo ndoa zimekuwa changamoto, lakini kwa sababu ya wale wanaume wanaotarajiwa kuoa walivyo. Binti yangu, utafungua masikio yako yote usikilize. Uolewe na nani? Utamkimbia kijana yeyote ambaye hana hata pesa za kunyolea. Unawajua ni nani hao? Anaenda saluni anauliza, samahani, kunyoa shilingi ngapi? Kunyoa 3,000, mimi nina 1,000, ninyoe tu huku pembeni niache katikati. Hao hawatoshi kuoa. Ndoa inasimamishwa na mwanaume, haisimamishwi na wavulana. Na hivyo tutajifunza, ukiposwa na mvulana mkimbie mwanangu. Ukiona kavaa suruali ya mdogo wake, kanyoa nusu, pesa za kunyolea hana, kimbia, hakufai. Sasa yatosha jangwani. Sasa yatosha jangwani kufanya watoto wetu wa kike na wa kiume wasioane kwa sababu ya magharama makubwa tunayoyaweka kwenye masherehe. Sasa yatosha wazazi kutaja mahari kubwa, vijana wanashindwa, wanaamua kuchukuana. Sasa yatosha kuwa kama wapagani. Sasa yatosha kuishi kama mapagani. Ni wakati wa kutoka jangwani. Jiandae kutoka jangwani. Mimi mwenzako nimeanza kutoka jangwani. Wamama, sasa imetosha kuwa na sura ndefu. Wababa hawawezani na sura ndefu, sura zinazonuna muda wote. Mama ananuna tu. Mama, kwani unaumwa? Ni nini sasa mama? Shindwa kwa jina la Yesu. Wababa wanataka kuona wanawake wanaotabasamu. Kamama kakimwangalia mumewe, mwanaume hata kama hana ndururu mfukoni anapata raha. Sasa yatosha kununiana nyumbani. Baba, panga kuachana na mchepuko wako, sasa yatosha. Rudi nyumbani, rudi nyumbani kwa mkeo. Bwana tubariki. Usipange kukosa. Sasa yatosha kuwa wa kawaida.
Twaishi katika nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu. Ni nini hatima ya yote?
Kuu iliyojawa nguvu na mamlaka, yote yatosha kuishi jangwani. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Kwa muda mrefu umeteseka, umehangaika na ya ulimwengu. Mungu mwenye rehema akutafuta ili ukapate pumziko. Dunia na mambo yake vyapita, amua kumfuata Mwokozi Yesu, yatosha kuishi dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru. Inatosha sasa jangwani.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunaomba tuketi. Niko na mtu ambaye simuelewi, lakini tutaelewana baadaye. Unaposikia neno jangwa, ni nini ambacho kinakuja kwenye akili yako?
Siku zote ni mahali ambapo pametelekezwa sifa.
Au pakame na vitu kama hivyo. Kuna kitu kingine ambacho kipo jangwani. Kuna jangwa ambalo aina yake ni mawe. Unalifahamu hilo?
Hapa ni sehemu ambapo kuna miamba mikubwa na ni mawe tupu. Hiyo nao ni aina ya jangwa.
Lakini hatimaye Hamada naye amekaaje huyo?
Hapa sifa tunagundua ya kuwa ni eneo la udongo ambalo limetoka na hilo eneo lilobakia likabaki na miamba au na mawe. Kwa hiyo ni kama bonde, na hapo napo mmea wala kiumbe chochote hakiwezi kuishi, na hilo nalo ni aina ya jangwa.
Lakini kupitia aina hizi zote za majangwa kuna nini? Mimi nina kitu hapa ambacho huwa kinanisaidia nikiwa jangwani. Ninakuwa na taa yangu ambayo inanimulikia niende wapi, nifanye nini, natafuta hiki na kile, natumia taa yangu hii. Wewe katika majangwa haya yote uko wapi ndugu yangu?
Ukweli ni kwamba wapo watu ambao bado wameendelea kukumbatia vitu ambavyo bado vinawashikilia na kuendelea kuishi katika majangwa sifa. Na mkononi mwangu utagundua ninavyo vielelezo ambavyo kupitia hivi wapo watu kadhaa ambao hakika wameendelea kuvishikilia vitu ambavyo vinazidi kuwarudisha ama kupigisha hatua nyuma na hatimaye wasilimalize jangwa walilonalo.
Kupitia kitabu hiki cha neno la Mungu, naomba leo iwe mwisho wako na ukome kutumia mambo kama haya na ufuate taa na neno la Mungu ili likuongoze wewe katika kutenda haki na si vile ambavyo unavitenda sasa.
Hakika wakati moto huo ukiwa unawaka ndani ya taa hiyo ni uthibitisho tosha ya kuwa tunahitaji nuru kutembea na si giza kutembea katika jangwa. Na mimi kupitia mfano huu ambao sifa umeuleta, niko tayari nikiungana na watu wengine maeneo mengine kuhakikisha ya kwamba ninasonga na kutoka katika jangwa.
Kabisa. Wow, namna hiyo tumetoka jangwani na tunaenda kutembea na Yesu tukiwa na nuru na neno la uzima.
Na hapo ndipo ambapo tutakuwa tukishangilia na kusema ya kuwa yatosha Kukaa Jangwani, kwa kuwa mambo ya kale tumeyavua na sasa tazama tunaenda kuwa viumbe vipya.
Jangwani. Mambo ni mapya. Mungu akubariki. Hivi sasa tutaenda kupata wimbo wa Tumesikia Mbiu na tutaingia katika taa na neno la uzima.
Amina, endelea kubaki nasi. Mimi ninaitwa Kija Mpunzi, nipo naye Sifaeli Ngolo na hii ni Yatosha Jangwani.
Amina.
Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tii amri hiyo, nchini baharini, enezeni mbiu hii. Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa, mataifa yashangaa, Yesu okoa, milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi. Yesu.
Maamuzi na hatua zetu tuzichaguazo kuzipiga mara nyingi huacha vikwazo na changamoto ambazo hutufanya tuchoke na kuishiwa nguvu. Ukweli usiopingika ni kuwa maisha hupita na mapito yake. Wakati mwingine tunajikongoja na kuendelea na safari, tukiamini si mbali tutakikata kiu, maana miguu ni mizito, mikono haishiki na macho nayo hayaoni. Uchovu huu tufanye tuyahitaji maji, maji ambayo yatalirejesha tumaini lenye nguvu litakalouondoa uchovu wetu tena. Na hii ni hatua ya kutoka jangwani na kwenda katika badiliko lenye ubichi wenye maji ya uzima.
Amina. Bwana asifiwe. KAHAMA Net Event. KAHAMA Net Event. KAHAMA Net Event. Amina, amina, amina tena.
Bwana asifiwe kwa makuu aliyotutendea. Mei 11 imefika tayari. Ayawi ayawi yamekuwa, asiye na mwana aeleke jiwe. Kumekucha katika kanisa la Nyang'hanga. Tunamshukuru Mungu kwa kuliwezesha tukio hili lianze kwa kuheshimu mipango ambayo ilikuwa kwenye karatasi na sasa imekuwa halisi. Tunamshukuru Mungu sana kwa uongozi mzuri wa kanisa katika Tanzania, Pastor Malekana, Pastor Lekundayo na viongozi wote. Bwana awabariki kwa kuliongoza kanisa katika nchi ya Tanzania kupita katika nyayo za Bwana Yesu, kuheshimu agizo la Yesu, enendeni ulimwenguni. Na sasa tunaenda kwa njia ya teknolojia ya kisasa. Wote ambao mlipewa shukrani asubuhi, sina haja ya kuzirudia. Bwana awabariki kwa kulifanya tukio hili lifanyikiwe. Kija na Safieli, Mungu awabariki sana. Mmetuanzishia vizuri na mmetufanya wote tujue mwelekeo ambao Bwana anataka tuende nao. Nataka niungane nao watangazaji wetu kuanzia hapo walipoishia, Kija na Safieli, kuwaambieni wote karibuni katika mianzo hii ya siku hizi 21 za mikutano hii mikubwa ya Injili, semina ya neno la Mungu kutokea katika kanisa hili la Nyang'hanga. Mbiu imepigwa, Yesu huokoa. Na kila anayesikia amwambie jirani yake, tumesikia mbiu, Yesu huokoa. Tuitangaze milimani, mabondeni, wokovu umefika. Ni mbiu ya wokovu. Na unajua mbiu hii inatangaza kampeni, kampeni takatifu ya Mungu ya kututoa jangwani. Ni kampeni ambayo iko katika moyo wa Mungu. Amesema imetosha. Maisha ya kuishi jangwani yametosha. Tumeishi jangwani kwa miaka mingi, imetosha. Hii ni kampeni takatifu ya Mungu mwenyewe ya kunitoa jangwani, ya kukutoa jangwani. Na anachokitaka kutoka kwetu ni kushirikiana naye na sisi kwa mioyo yetu yote kutoka vina vya ndani ya moyo, tuseme kwa dhati, kweli imetosha, imetosha, imetosha jangwani. Ninakushukuru wewe ambaye umechagua kuja hapa katika kanisa la Nyang'hanga. Ninakushukuru wewe unayefuatilia mahubiri hapo kanisani, wewe unayefuatilia hapo kwenye viunga viwanja hapo nje, wewe unayefuatilia kwenye sebule nyumbani kwako, wewe uliyelala chumbani kwako, alafu kuna screen mbele yako unayafuatilia. Lakini vipi habari ya yule anayeyasikiliza sasa yuko ndani ya gari? Tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi katika kipindi hiki. Unayesikilizia dukani, wewe unayesikiliza ukiwa ofisini, tunakushukuru sana. Popote ulipo, Bwana akubariki. Umechagua fungu jema jioni ya leo, nasi tunakukaribisha. Tunawakaribisha Wafaransa, bienvenue. Tunawakaribisha kule Burundi na Rwanda, ikaze chane, ikaze chane. Tunawakaribisha Waarabu, ahlan bikum. Tunawakaribisha Waingereza, welcome. Tunawakaribisha Waswahili, karibuni sana. Kama watangazaji walivyotuambia, jangwa ni kiwakilishi cha dhambi. Ndiyo maana tunataka kutoka huko. Jangwa linawakilisha dhiki. Na tunapoongea habari ya kutoka jangwani, liko swali lililojificha ambalo haliulizwi kwa nguvu. Na hilo swali ni hili: muliingiaje huko jangwani? Huko ambako tunataka kutoka, muliendaje?
Nani aliyewapeleka huko jangwani? Ilikuwaje mkaenda? Jangwa la dhiki, jangwa la dhambi zinazotusumbua, dhambi imejaa majuto, machozi. Tuliingiaje huko? Nini asili na chanzo cha tatizo hili kubwa kuliko matatizo yote duniani? Dunia ina matatizo mengi: matetemeko, njaa, ufisadi, umasikini. Lakini jioni ya leo nataka nilitambulishe lililo kubwa kuliko hayo yote, dhambi. Yote hayo, kama ni uchumi, kama ni uadilifu, ukosefu wa uadilifu, kama ni kukosa amani katika ndoa, kama ni afya mbaya, yote mama yao ni dhambi. Na ndilo jangwa tunaloongea nalo, tunaloongea habari zake, kwamba uliingiaje huko. Vipo vielelezo vingi vya maisha ya jangwa na safari jangwa, katika jangwa, jangwani, safari jangwani, lakini huenda kielelezo bora kuliko vyote, moja ya vielelezo vikubwa kuliko vyote vya maisha ya jangwani na safari jangwani ni safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Unajua, wana wa Israeli walipotoka utumwani Misri kwenda Kanaani, walisafiri kwa mguu, na umbali kutoka Misri mpaka Kanaani kulikuwa na njia ndefu na njia fupi. Wao walitumia ile ndefu. Ile njia ndefu inakadiriwa kuwa na kilomita kati ya 623 mpaka 630. Njia ndefu ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani inakadiriwa kuwa na kilomita 623 mpaka 630. Ile fupi ilikuwa na kilomita 400. Kama ungelitumia magari ya kisasa, ungelihitaji masaa 10 tu kuimaliza safari hiyo. Basi Waisraeli kwa kuwa walikuwa wengi na kwa kuwa walikuwa wanatembea kwa miguu, wangelihitaji siku 11 tu. Kama wangechelewa sana zisingezidi siku 15. Wangelikuwa tayari wamefika. Lakini walisafiri katika majangwa hayo mengi katika safari yao, si kwa siku 40, sio kwa majuma 40, sio kwa miezi 40. Walisafiri kwa miaka 40. Kilomita 630 ikawagharimu miaka 40. Nilikuwa najaribu kuangalia hivi kilomita 630 ni nini? Kumbe ni safari ya kutoka Kahama mpaka Arusha. Kahama mpaka Arusha ni mbali mno kuliko Misri mpaka Kanaani. Na leo unaondoka asubuhi Kahama, kabla giza halijaingia tayari umeingia Arusha. Eti utumie miaka 40 kusafiri kutoka Kahama kwenda Arusha. Wanakadiria ya kwamba kwa siku walikuwa wanasafiri huenda kilomita zisizozidi 15 kwa siku. Na kilomita 15 ni nini hapa? Kutoka hapa tulipo kilomita 15 ni nini? Ni muda mfupi sana. Walitumia muda mrefu sana katika safari hii. Shida ilikuwa ni nini? Kumbuka swali letu, tunatoka jangwani, tuliingiaje huko? Nini kilichotuingiza huko jangwani? Shida ilikuwa ni nini? Shida ilikuwa ni moja. Shida ilikuwa ni moja, mpendwa. Wana wa Israeli walichagua Kuamini uongo. Walichagua kuamini udanganyifu. Mungu wa mbinguni aliwaambia, nitawabeba katika mbawa zangu, nitawafikisha katika nchi ya ahadi niliyowaahidi baba zenu. Aliwapa ahadi, aliwapa uhakika, na waliushuhudia huo uhakika kwa maajabu ambayo alikuwa amewatendea. Aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, walitembea kwenye bahari kwa miguu, walitolewa Misri kwa muujiza, walilishwa mana, viatu vyao havikuisha, nguo zao hazikuchakaa. Bwana aliwatendea makuu. Lakini walipoenda kuipeleleza nchi, wale wapelelezi 10 wakaleta taarifa za uongo. Taifa la Israeli likachagua kuamini uongo. Uliingiaje jangwani? Israeli waliamini uongo. Wale wajumbe walikuja wakasema, hatuwezi kuirithi ile nchi. Wakawadanganya, wakawaambia ile ni nchi inayokula watu. Wakawadanganya, wakawaambia sisi ni kama panzi. Upande mmoja Mungu kawaambia nitawapeleka mtairithi. Waongo wakawaambia hamutaweza kuirithi. Wakachagua kuamini uongo. Hapo ndipo jangwa lilipoanza. Mungu wa mbinguni hakufurahi, akawaadhibu, akawanenea maneno haya katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ile ya 14. Akawanenea maneno haya Mungu wa mbinguni, Hesabu sura ya 14 kuanzia mstari wa 30. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Mstari wa 31, lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi na ninyi mlioikataa. Lakini katika kuwatia ndani, lakini katika habari zenu, lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Waliingiaje jangwani? Walichagua kuuamini uongo. Mizoga yenu itafia ndani ya jangwa, haitafika. Mstari ule wa 33, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mutayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalo utenda mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu. Wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakako kufa. Mstari wa 36, kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi, watu hao, sikia Bwana alivyowafanya watu hao. Mstari wa 37, ona Bwana alichowafanya watu hao walioileta habari mbaya ya nchi, wakafa kwa tauni mbele za Bwana. Waliingiaje jangwani? Walichagua kuamini uongo. Subiri kwanza, kabla hujaenda mbali mno kuwaza habari za historia, hebu kibao kitugeukie leo, inatuhusu. Majangwa mengi tuliyomo hayapo kwenye mpango wa Mungu. Hakupanga Safari ya siku 11 ichukue miaka 40. Mungu mwenye upendo hakupanga hivyo. Jangwa nililomo ndani halijapangwa na Mungu. Jangwa ulilomo ndani halijapangwa na Mungu. Majangwa na majanga, majangwa na majanga mengi ambayo tumo ndani yake ni matokeo ya ubishi wetu wa kuto kuisikiliza sauti ya Mungu. Pendwa, ninaomba nikukumbushe ninapojikumbusha ukweli ambao bila shaka unaujua, nao ni huu: yupo Mungu mbinguni. Mungu ni halisi, anaiongoza hii dunia hata leo. Yupo. Yeye sio kinyago, sio kisiki, sio kichaka, sio mlima, sio mtu, sio joka kubwa. Ni Mungu. Ni Mungu yu hai na ni halisi, ana nguvu, anaketi kwenye kiti cha enzi, amezungukwa na makerubi na maserafi, anaongoza dunia hii, anatoa maelekezo, anawaagiza watoto wake namna ya kuishi, namna ya kutembea. Mungu ni halisi. Oh. Naomba nikukumbushe kingine ninapojikumbusha na mimi. Shetani naye yupo. Mtu asikudanganye, yupo tena, naye ni halisi, kiumbe tu mzuri aliyeumbwa na Mungu. Hana pembe wala atishitishi kama anavyochorwa. Mzuri tu, ni mzuri tu, ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu na yupo naye ni halisi. Na unajua anafanya kazi ya kudanganya, anafanya kazi ya kuharibu, anafanya kazi ya kuua. Yupo, ni halisi. Na yeye naye ana ufalme wake. Yeye naye anatoa maagizo. Mungu anapotoa maagizo, shetani naye anatoa maagizo, na mara zote maagizo yake ni kinyume na yale ya Mungu. Anatoa maagizo. Nguvu za giza ni halisi, wapendwa. Uchawi ni halisi, mazingaombwe ni halisi, viini macho ni halisi. Zote hizo ni kazi za shetani, ni halisi. Yupo tena, yupo kazini na anafanya kazi yake kwa bidii. Anawahi ofisini bila kuchelewa, na hatoki kwenye ofisi kabla ya muda wa kufunga ofisi, na anahakikisha assignment za siku hiyo anazimaliza zote. Na yeye ana mpango mkakati na anahakikisha umetimia kwa wakati wake. Ana deadlines, ana vikomo vya kufanya kazi na anavifikia kwa uaminifu. Ni mharibifu, ni mdanganyifu, ni muuaji, na anafanya kazi yake kwa uaminifu sana. Kumbuka mpendwa, Mungu aliiumba hii dunia ikiwa nzuri sana, nzuri mno. Hakukuwa na jangwa. Jangwa jamani, halikuumbwa na Mungu. Majangwa na majanga hayakuumbwa na Mungu. Mungu aliumba dunia nzuri, kijani kibichi kilitawala kila upande. Hakukuwa na kukauka, hakukuwa na dalili zozote za kifo. Miti haikudondosha majani yake, maua hayakunyauka. Unajua, moja ya hisia nzuri wapendwa, moja ya hisia nzuri na tamu mno ni kutumia kitu kipya, kuvaa viatu vipya, Jisikia vizuri sana kuendesha gari jipya, zero mileage. Hata kuto kuendesha, kupewa lifti kwenye gari jipya. Mwenye ameleta basi jipya linaloanza safari zake za kwenda Dar es Salaam, jipya jipya kabisa. Wewe utakuwa unafungua makaratasi ukipanda. Inapendeza kutumia kitu kipya, kuingia kwenye nyumba mpya, kuvaa nguo mpya, kuwa na mke mpya, mume mpya, inapendeza sana. Kompyuta mpya, simu mpya, redio mpya, kinanda kipya, inapendeza sana. Najaribu kuwaza hisia za wazazi wetu wa kwanza, Adam na Eva, walipokabidhiwa dunia mpya mpya. Muumba vyema aliiumba dunia mpya, ina zero mileage. Walikabidhiwa wazazi wetu. Sijui waliifurahia kwa muda gani. Wanafunzi wengine wa Biblia wanasema huenda walifurahia hiyo dunia kwa hizo siku tu chache, hiyo weekend tu. Wiki iliyofuata dhambi ikaingia. Wengine wanasema la, huenda ilikuwa miaka 100 walikaa. Hatujui walikaa katika hiyo hali ya kutokuwa na dhambi na ule upya wa dunia kwa muda gani, hatujui. Lakini habari mbaya ni kwamba walidanganywa. Wazazi wetu walidanganywa, mama Eva naye akadanganywa, shida ikaingia hiyo hiyo, na yeye akakataa ukweli wa Mungu akauchagua Shetani. Hapo ndipo huwa majangwa yote yanakoanzia. Angalia jangwa la maisha yako. Majangwa huwa yanaanzia katika kumkataa Mungu, kukataa maagizo yake na kuuchagua uongo. Mama yetu Eva akakataa, mume wake Adam akakataa, wakakubali uongo wa shetani, wakaanguka. Na wapendwa, walipoanguka likatimia neno la Mathayo sura ya 13 kwamba Mungu wa mbinguni alipanda bustani nzuri, aliweka kila kitu kipendeze. Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 24 na 25, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu kati kati ya ngano, akaenda zake. Ndicho kilichotokea. Mpanzi mwema, Mungu wa mbinguni, aliiumba dunia ikiwa nzuri sana. Adui akaja akaharibu. Anguko la Adam na Hawa, anguko la mwanadamu ilikuwa sio ajali ndogo, ilikuwa ni ajali kubwa sana. Haikutokea tu kwa bahati mbaya, haikuwa tu kama amejikwaa akaanguka, la, lilikuwa ni pambano, ulikuwa ni msuguano, ilikuwa ni vita kati ya nguvu za giza na nuru, ilikuwa vita kati ya ukweli na uongo, na chanzo la pambano Lucifer. Lucifer ndiye alikuwa chanzo cha pambano hili kubwa, kiumbe mzuri wa Mungu aliyekuwa kiongozi kabisa, na unabii unaonyesha kabisa ya kwamba Lucifer alikuwa mzuri, alikuwa mwema. Ezekieli anapoeleza habari ya mfalme wa Tiro, anapozieleza tabia za mfalme wa Tiro katika Ezekieli sura ya 28, anapoeleza habari za mfalme wa Tiro, anaunganisha tabia za mfalme wa Tiro na tabia za Lucifer, na anamsema kwamba alikuwa mwema. Sura ya 28 mstari wa 15, 28:15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu hakuumba shetani, hakuumba jangwa, hakuumba shetani, hakuumba magonjwa. Alipopanda mbegu njema, adui akaja akapanda magugu katika shamba. Hakumuumba shetani. Lucifer alikuwa ameumbwa vizuri, na neno Lucifer lina maana mbeba nuru, nyota ya asubuhi. Na unabii unaonyesha kabisa alikuwa mnyofu mpaka shida ilipotokea, uovu ukaonekana ndani yake. Mungu ni mpanda vyema, hapandi vitu viovu. Hapandi vitu viovu hata siku moja. Anapanda vitu vyema. Hakuumba shida, hakuumba magonjwa. Narudia tena, hakuumba majangwa wala majanga. Hakuumba. Aliumba vyema. Shida ni kwamba uovu ulionekana ndani ya Lucifer. Isaya naye akimwelezea mfalme wa Babeli katika Isaya 14 anamuelezea mfalme wa Babeli. Lakini tabia za mfalme wa Babeli zinafanana mno na Lucifer. Sura ya 14 kuanzia mstari ule wa 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Neno nyota ya alfajiri ndiyo Lucifer, ndiyo maana ya neno Lucifer. Nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Shida yake ilikuwa ni nini? Ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa, utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyeitikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao? Dunia itakushangaa Lucifer. Akaanguka. Je, unabii huo ulitimia? Ndio. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, unabii huo ulitimia. Na unabii unasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hawakushinda katika vita hiyo, hawakushinda yule joka. Mstari wa 9, akatupwa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hakushinda katika vita hii, hakushinda. Lakini ukweli ni huu, dhambi ikaingia, akatupwa mbinguni, na alipokuja hapa duniani wanadamu wakamkaribisha. Alishindwa mbinguni, dhambi ikaingia.
Habari mbaya ni hii, dhambi inakuja kama kifurushi. Siku hizi tuna vifurushi. Kuna kile kifurushi kina muda wa maongezi na internet na vifaida faida vingine. Dhambi ikiingia inakuja kama kifurushi. Uzinzi hauji peke yake, unakuja kama kifurushi. Uongo hauji peke yake, unasindikizana, una wasindikizaji wanaokuja nao. Na dhambi ilipoingia ikaharibu urafiki kati ya wanadamu na Mungu, wakamkimbia rafiki yao, ikaharibu urafiki kati ya mwanadamu na mwanadamu, ikaharibu urafiki kati ya mwanadamu na viumbe. Viumbe vya asili vikaanza kuumia, miti ikaanza kupukutisha, miiba na michongoma ikaanza kuota, wadudu waharibifu wakaanza kuzaliwa, majangwa mengi, majangwa mengi yakaanza kutokea. Sehemu ambazo zilikuwa kijani kibichi chenye kuzaa matunda vikabadilika kuwa majangwa. Dhambi ikaingia pale mwanadamu alipoamini uongo, akampigia kura shetani, akamkataa Mungu wake, akachagua giza. Na dhambi ilipoingia, majanga na majangwa yakaanza kuja, magonjwa mabaya, kansa, ukimwi, visukari yakaja yakasindikizana, korona yakaongozana, maonevu yakaja, dhiki zikaja, shida, ajali, umasikini, mafuriko, vilio, ufukara vikaja kama kifurushi. Na shetani ametuweka katika jangwa la mateso haya kwa muda mrefu. Jamani, imetosha, imetosha, tumeteseka, imetosha. Na tunamwambia Bwana Yesu, imetosha. Maisha ya jangwani ya dhiki imetosha. Jama, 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 imetosha. Ametutesa, tumechoka, it's too much. Muhula wake umeisha, ametudanganya, imetosha. Tumkatae kwa jina la Yesu. Tukatae, tusiendelea kumpigia kula. Ametunyanyasa mno, tutafia jangwani tukiendelea kumng'ang'ania. Mizoga yetu itabaki jangwani tukiendelea kumng'ang'ania. Unajua Mungu wetu halazimishi, anaisubiri kura yako. Watakapokuwa wakipiga kura, utampigia kura nani? Na kila siku unapiga kura, ninapiga kura kila asubuhi kabla sijaondoka nyumbani, ninapiga kura. Hata hapa tunaposikia ujumbe huu unapiga kura. Nami ninapigia kampeni Bwana Yesu. Tumchague Bwana Yesu, tumkatae adui, tumwambie muda wako na muhula wako umekwisha. Anakusubiri, Mungu wako anakusubiri na ananisubiri niseme kutoka moyoni kwamba Mungu wa mbinguni, nami ninakiri imetosha. Huyu mfalme tumemuona, alitudanganya alipokuja kupiga kampeni, alituambia atatupa maisha nafuu, alituambia atatupa raha, alituambia atatupa haya, lakini jinsi alivyotuongoza katika muhula huu imetosha. Tumdondoshe kwenye kura, asipite tena, asipite. Najua nina shauku kubwa moyoni mwangu kwamba kama tutaamua kutokumpigia kura shetani, huenda muhula wake ukaisha ndani ya majuma matatu ya KAHAMA NET Event. Yawezekana Bwana akaikata kazi yake kabla ya Juni 1, mahubiri haya hayajaisha. Tumkatae. Dunia ikimkataa hana lake. Wapendwa, ametutesa sana. Tumezunguka katika milima hii Ya dhambi sasa imetosha. Wapendwa, Yesu angekuwa amerudi mamia ya miaka iliyopita, lakini kila akituangalia wale anaotakiwa kuja kuwachukua, kuwatoa katika jangwa, anawaona ni kana kwamba wameridhika kukaa na jangwa hili. Anaona kana kwamba bado wanamkaribisha shetani, bado wanampenda. Kwenye vyumba vyao vya kulala shetani yuko chini ya magodoro. Kwenye sebule zao shetani yuko kwenye skrini za TV. Kwenye ofisi zao shetani yupo. Kila akitaka kuja kuwachukua watoto wake awatoe katika jangwa, anaona bado wamemng'ang'ania. Angekuwa amekuja mamia ya miaka iliyopita. Anatoa wito ndani ya wiki hizi tatu, tumkatae shetani, tusimpigie kura tena. Imetosha, ametutesa, imetosha. Shetani ni mharibifu, ni mharibifu sana. Na wapendwa, ndiye chanzo cha shida zote. Tumemvumilia sana, yatosha. Wiki hizi tatu ni msimu wa kampeni, tusimpigie kura tena. Tumemvumilia, imetosha. Tukatae kuishi maisha ya dhiki aliyotuletea. Na leo asubuhi tuliletewa mfano mfano mdogo sana wa shetani anakotaka kukupeleka. Katika Marko sura ya 5 kuna kisa cha huyu mtoto wa mama fulani. Mama huyu alimbeba tumboni kwa miezi 9. Mtoto alipozaliwa kulikuwa na shangwe nyumbani, tumepata mtoto wa kiume. Nyumba ilifurahi. Hatujui nini kilitokea, Biblia haisemi. Lakini kisa cha Marko sura ya 5 ambacho mhubiri wa mchana alituhubiria ni ishara ya ukatili wa shetani. Alimpagaa huyu mtu, mtoto wa mama huyu, mtoto wa baba huyu, kaka wa dada fulani, binamu wa kaka fulani, mjomba wa mtu fulani, mtoto wa kiume. Shetani ni katili, ni mharibifu. Akampagaa, akamtoa nyumbani, akampeleka makaburini, akamvua nguo, akamwacha uchi wa mnyama, akampa maguvu mengi yaliyomfanya awe tishio kwa wanadamu wenzake, akamfanya ajijeruhi, akajikatakata kwa mawe, mwili wake ukajaa vidonda, jua likawa lake, mvua ikawa yake, baridi ikawa yake. Alimnyima hata usingizi mchana na usiku, alikuwa anapiga kelele, hata mnyama ana nafuu. Alimfanya mtoto wa mama huyu, mtoto wa baba huyu awe mbaya kuliko hata mnyama. Watu waliogopa hata kukutana naye. Angalia sura ya mtu huyu. Je, ungependa awe mume wako? Ungeweza kuchukua marafiki zako na kuambia twende nikawaonyeshe mume wangu anaishi makaburini, yuko uchi, amejikatakata na mavidonda, kwamba huyu ndiye mume wangu. Ona shetani alivyo mbaya. Binti, ungependa huyo kijana akuchumbie na wewe uende kumwakilisha na kumtambulisha kwa wazazi wako kwamba huyu ndiye ninataka niishi maisha ya naye? Shetani ni katili. Na huo ni mfano mmoja tu, mfano mmoja wa ukatili wa shetani. Je, ungejivunia kumtambulisha kwa watu kwamba nina Nina mtoto wa kiume, nina dume langu. Kwamba una watoto wangapi? Ninalo moja liko makaburini. Twende nikakuonyeshe. Lina nguvu mpaka watu wanaliogopa. Shetani ni katili. Je, ungeliweza kumtambulisha kwamba huyu ni baba yangu, baba mdogo wangu, ni mdogo kabisa wa baba yangu, baba yangu akizaliwa anafuata yeye, ungejivunia? Shetani ni katili, hatuelewi nini kilitokea. Na Yesu anasema katika Yohana sura ya 10 kwamba shetani haji kukwaruza kwaruza tu na kukuchania nguo. Hapana, ajenda yake ni mbaya. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno linasema, Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sielewi kwa nini tunampigia kura mwizi, chinja chinja, muharibifu. Jamani, imetosha, imetosha. Tusimpigie kura huyu mtu mharibifu. Lengo lake kubwa ni kuangamiza. Kisa cha kijana huyu aliyeko makaburini. Kisa cha kijana huyu ni onyo, onyo kwetu wote kwamba shetani lengo lake sio kukufanya tu uwe mdokozi wa pipi. Anakupeleka makaburini. Lengo lake sio kukufanya tu uwe na viuongo vidogo vidogo. Anakupeleka mbali, anataka kukuangamiza, anataka kukuharibu. Lengo lake ni baya. Kisa cha kijana huyu kinaonyesha anataka kuwapeleka watu chini kiasi gani. Wiki tatu tunapigia kampeni ya Yesu ya kututoa jangwani. Tusiendelee kuishi na adui huyu. Ahadi zake ni za uongo. Mwongo, mwongo, muongo. Anataka kuharibu. Yawezekana usipagawe na mapepo, lakini atakupa tabia zinazokaribia na waliopagawa: ubakaji, uuaji, ulawiti, ujambazi, ukahaba, ufisadi, kila kibaya. Kisa hiki kina maelezo mazuri ya kwamba huyu kijana alipomwona Yesu kutoka mbali, alipomwona Yesu kutoka mbali, kisa kinasema akamkimbilia. Akamkimbilia. Alipomwona Yesu kutoka mbali akamkimbilia, na alipomkimbilia mapepo yakaanza kupiga kelele. Hapo hawajafika bado karibu na Yesu. Mbali tu, mbali. Wapendwa, dawa ya kutoka katika jangwa hili ni kumkimbilia Yesu. Na ukimkimbilia, hata kama uko mbali kiasi gani, yataanza kulalamika, yataondoka, maana hayana uwezo wa kukaa mbele ya Yesu. Maana aliyashinda, aliyafukuza mbinguni, na yanajua Bwana Yesu ana nguvu kumzidi. Unajua kitu ambacho shetani anakifanya kwa bidii, mpendwa, kitu ambacho shetani anakifanya kwa bidii ni kuhakikisha hauko karibu na Mungu. Anajua Ukipigana naye ukiwa peke yako atakushinda tu, anajua. Na kila anapokuona unamkimbilia, anavuta miguu yako, maana anajua unavyozidi kumsogelea utamshinda. Yesu akiwa upande wako, hata kama wewe ni dhaifu kiasi gani, shetani hawezi kukusogelea. Hawezi. Hawezi. Iko njia moja tu ya kumshinda shetani, mkimbilie Yesu. Tumesikia mbiu, Yesu huokoa. Ukimkimbilia atamfukuza shetani katika maisha yako. Imetosha kuishi maisha ya mateso. Hata ukimwona kwa mbali, mkimbilie. Hata kama Yesu yuko mbali kiasi gani, shetani analalamika, hawezi, hawezi akasimama mbele ya uwepo wa Yesu, hawezi. Wapendwa, nina habari njema. Yesu anakupenda na kusudi lake ni kukutoa katika mateso ya Ibilisi. Anataka kuniondoa katika jangwa la kuteswa na kunyanyaswa na shetani. Anataka kuniondoa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu wa mbinguni ana kampeni kubwa ya kunitoa katika jangwa, na aliyenifunga jangwani kwa miaka yote hii hana nguvu mbele yake. Hana kabisa. Anamuogopa Bwana Yesu. Ukipiga tu magoti, hata kwa mbali, hata kwa mbali. Yawezekana hujui kufunga na kuomba kwa muda mrefu, lakini msogelee hata kwa mbali, hata kwa nusu saa ya maombi. Kama nusu saa huwezi, hata dakika 10, hata kwa mbali. Kama huwezi kusoma sura nzima ya Biblia, soma hata paragraph moja, hata kwa mbali, shetani atakukimbia. Mkaribieni Mungu, shetani atawakimbia. Na kazi anayoifanya ni kuhakikisha hatumkaribii. Jioni ya leo anatukaribisha tumkaribie. Yesu ametufuata jangwani. Tulijipeleka wenyewe, tulimkataa tukajipeleka, lakini wapendwa, alikuja akatufuata jangwani. Yeye mwenyewe akaja kuleta njia ya wokovu jangwani. Yeye mwenyewe akaja kututoa jangwani, na leo ananyosha mkono wake kukuambia, mwanangu, imetosha. Imetosha mwanangu, maisha ya jangwani imetosha, twende nyumbani. Muone kwa macho ya imani, amenyosha mkono wake. Jangwa la ulevi, jangwa la uasherati, jangwa la uchawi halitakupa furaha, jangwa la usengenyaji, amenyosha mkono wake, anakuambia twende nyumbani mwanangu. Leo zaidi ya watu 400 tumepata taarifa NGBF, zaidi ya watu 400 wameushika mkono wa Yesu, wamebatizwa na wamesema bye bye jangwani. Bwana Yesu anakuita na wewe jioni ya leo, maisha ya jangwani yametosha, mwanangu, twende nyumbani. Yeye aliye mwamba wenye imara amenyosha mkono wake, anakuita umkatae shetani aliyekuweka katika jangwa la dhambi na dhiki. Anataka umchukue uje kwake. Yeye aliye mwamba anataka akuchukue. Umwache shetani, njoo kwangu niliye mwamba. Mwamba umekuja jangwani.
ili ukupe kivuli kwenye jua kali. Mwamba wenye imara umekuja katika mianya ya ule mwamba, anatuita twende tukajifiche, ili jua la jangwa lisituumize. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Na anauliza, je, utakubali jioni ya leo kumkataa shetani muuaji, mharibifu, na kumkubali Mungu wako, muumba wako, mkombozi wako? Je, utakubali? Je, utakubali kumwambia shetani sikutaki? Je, unaweza ukafanya kitu kidogo jioni ya leo kumuonyesha humtaki? Mimi ninataka kufanya kitu. Nataka kusimama kwa miguu yangu na kutangaza kwamba shetani sikutaki. Je, ungependa kuungana nami? Usimame na wewe umwambie shetani sikutaki. Wale mlioko kwenye vituo, simama. Tunapoimba wimbo mwamba wenye imara, tujifiche kwake katika jangwa hili. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia. Sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Mwamba wenye imara, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tumesimama tujifiche kwako. Tunaomba utupokee jioni ya leo. Maji na damu vilitoka ubavuni mwako ili vikate kiu yetu yote ya jangwani, ili Bwana vituonyeshe njia ya wokovu. Damu, damu, damu yako ilimwagika katikati ya jangwa ambalo tulijipeleka sisi wenyewe. Haukukaa mbinguni na kutuambia mkome. Haukukaa mbinguni kutuambia mlichagua wenyewe njia isiyofaa. Ulishuka na katikati ya jangwa ukaonyesha njia ya kututoa jangwani. Tumesimama kwa miguu yetu, tunasema imetosha. Hatumtaki shetani tena katika maisha yetu. Tunaomba Baba uwe Mungu wetu, uwe mfalme wetu, uwe kiongozi wa maisha yetu. Tumekupigia kura wewe, tumekwambia wewe ndio, na tumemwambia shetani la. Tunaomba Baba utupokee, utukubali tujifiche kwenye nyufa za mwamba. Wewe Yesu Kristo, kivuli cha mwamba kiondoe makali ya jua jangwani. Tupokee, Tumesimama wote Baba, lakini waona mioyo yetu. Yuko mtu fulani anafanya uamuzi mkubwa jioni ya leo. Kuna mtu anafanya mapinduzi makubwa jioni ya leo. Kuna mtu jioni ya leo anaamua kufuta namba fulani kwenye simu yake zilizokuwa zinamrudisha jangwani. Kuna mtu jioni ya leo anaenda kuchoma ile mikanda ya video iliyokuwa inamrudisha jangwani. Kuna mtu jioni ya leo anaenda kupiga simu na kukatisha mikataba miovu iliyokuwa inambakiza jangwani. Kuna mtu jioni ya leo anafanya uamuzi wa kubatizwa, kuiacha dunia na anasa zake zote. Ameamua kutoka jangwani, ajiunge na zaidi ya 400 ambao wamebatizwa leo na kumtangazia shetani hawamtaki na anasa za dunia hii. Kuna mtu leo Baba, tunaomba usimpe amani, usimpe usingizi mpaka akwambie ndiyo Yesu, ndiyo Bwana Yesu, wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikia ombi lake, sikia kujitoa kwake. Na tunaporudi nyumbani, tupe jioni njema, turudishe tena kesho kwa mafunuo makubwa ya kampeni ulionayo ya kututoa jangwani, kwa kuwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Maamuzi na hatua zetu tuzichaguazo kuzipiga mara nyingi huacha vikwazo na changamoto ambazo hutufanya tuchoke na kuishiwa nguvu. Ukweli usiopingika ni kuwa maisha hupita na mapito yake. Wakati mwingine tunajikongoja na kuendelea na safari, tukiamini si mbali tutakikata kiu, maana miguu ni mizito, mikono haishiki na macho nayo hayaoni. Uchovu huu tufanye tuyahitaji maji, maji ambayo yatalirejesha tumaini lenye nguvu litakalouondoa uchovu wetu tena. Na hii ni hatua ya kutoka jangwani na kwenda katika badiliko lenye ubichi wenye maji ya uzima.